Naam. Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na interview ambayo ameifanya huyu hapa si mwingine bali ni HBABA. HBABA bwana amefanya interview pale Wasafi FM, na katika interview hiyo HBABA bwana amezungumza vitu vingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza ni kuhusiana na collab ambazo yeye ameshawahi kuzifanya. Amezungumza pia kuhusiana na historia yake yeye na Diamond Platnumz, ni watu ambao kumbe wanafahamiana kwa muda mrefu, na katika watu wa mwanzo kabisa kumsapoti Diamond katika nyimbo yake anaenda kamwambie ni HBABA. Kwa hiyo HBABA ametoboa siri hiyo katika interview hiyo, lakini pia vile vile kitu kingine ambacho amekizungumza ni kwamba HBABA amefunguka kwamba kuna collab ambayo yeye, kuna nyimbo ambayo yeye yuko nayo ambayo hiyo nyimbo bwana amefanya na Diamond na Alikiba, yani wote hao wawili amefanya kazi nao katika ngoma moja. Na akaulizwa kwamba kwa nini sasa usitoe hiyo nyimbo, akasema kwamba hawezi akatoa sasa hivi kwa sababu ni nyimbo ya zamani. Kwa sasa ni nyimbo ambayo sasa hivi ukimwangalia Diamond the way pale mahali alipo na Alikiba mahali ambapo alipo, hawawezi wakaendana na nyimbo ambayo alishaifanyaga huko zamani. Kwa hiyo hakuna tena sababu ya yeye kutoa ngoma hiyo. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa umeshaelewa sasa kwamba ni kama heshima kwa mujibu wake yeye mwenyewe. HBABA amesema kwamba anamheshimu Diamond na Diamond naye pia anamheshimu. Kwa hiyo wanaheshimiana. Ni nyimbo ya zamani hawezi akatoa kulingana na situation sasa hivi jinsi ilivyo na mambo yalivyobadilika. Umeona? Which by the way ni kitu cha maana na ni kitu cha busara kabisa. Uwezo kaanza kutoa nyimbo ya mwaka 2010, 11, mwaka huu hapa 2024, ambapo unaona kabisa kwamba Diamond ni msanii wa kimataifa, Alikiba ni msanii ambaye ana hadhi tofauti kabisa na kipindi kile cha Usiniseme na Matonge na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana? So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza Baba Levo. Lakini pia kitu kingine ambacho amekizungumza ni kwamba huyu ni HBABA. Kitu kingine ambacho HBABA amekizungumza ni kwamba amemzungumzia Harmonize, lakini pia vile vile amemsifia Diamond akidai kwamba HBABA amesema kwamba bado hajazaliwa mtu wa kushindana na Diamond Platnumz. Yani hapa ulimwenguni bwana, mtu wa kuja kushindana na Diamond bado hayupo, which means kwamba Diamond ataendelea kuongoza na kufanya vizuri zaidi na hatakuwa na mpinzani yeyote yule kwa sasa hivi, kutokana na hicho kitu ambacho yeye HBABA amekizungumza kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda, ukiangalia Diamond tokea atoke kimziki ni mwaka 2009, lakini huu hapa ni mwaka 2024, ukiangalia bado anafanya vizuri. Na hii ni kwa mantiki ya kwamba ukiangalia mafanikio, kolabo, pesa alizokuwa nazo, mabadiliko ambayo ameyaleta katika mziki wa Bongo Flava, followers, namba ambazo anazipata katika streaming platform, tunzo, views za YouTube, subscribers na vitu vingine kama hivyo, Diamond bado anaonekana kwamba anawaongoza wasanii wengine. Umeona bwana? Na ukiangalia kama hivi karibuni ndo kabisa goma lake la Komasava linaanza kwenda, linazidi kwenda kimataifa. Kwa hiyo Baba Levo amepigilia, sorry, HBABA amepigilia muhuri kuhusiana na swala hilo akidai kwamba msanii wa kuja kushindana na Diamond au wa kuja kumzidi Diamond bado hajazaliwa. Unaona bwana? Lakini kitu kingine ambacho kimemake headline zaidi kuhusiana na hii interview ambayo ameifanya HBABA pale Wasafi ni kuhusiana na suala zima la kwamba unaambiwa kwamba HBABA bwana ametoboa siri nyingine ambayo watu wengi sana walikuwa hawaijui, siri ambayo inamhusu Harmonize na BURNABOY. Umeona bwana, kuna siri ya kumhusu Harmonize na BURNABOY ambayo HBABA ameisema pale Wasafi. Lakini kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. So kwa mujibu wa HBABA, amefunguka na kuweka wazi kwamba Harmonize aliziba mchongo wa DULLY SYKES na BURNABOY. Unaambiwa kwamba kulikuwa kuna collab ambayo ilitakiwa ifanyike, lakini Konde bwana ndiye ambaye alizuia hilo swala kuhappen, akiwa anadai kwamba hawa wasanii wanafahamiana, wasanii wa zamani wanafahamiana. Unaweza kuona kama vile DULLY SYKES ni msanii ambaye wa kitambo kidogo, lakini still bado kuna watu wengi sana wanamjua na kuna jambo ambalo litakiwa lifanyike na BURNABOY. Kwa mujibu wa HBABA anadai kwamba Konde ndo alizuia. Mwenyewe anakuambia kwamba yani yeye HBABA anamfahamu vizuri BURNABOY na anadai kwamba katika wasanii ambao wamehangaika kutoka katika game mmojawapo ni BURNABOY. Na ni kweli, of course tunafahamu kabisa kwamba BURNABOY bwana, mnamo mwaka 2013 14 alishaingia kwenye game na akawa anafanya poa, lakini mnamo mwaka 2016 hivi Alitangaza kwamba anaacha mziki kutokana na kwamba alikuwa amekufa, yani moyo, yani amevunjwa moyo katika swala zima la game ya mziki, na jamaa alitangaza kustaafu kabisa, aachane na mambo ya mziki afanye mambo mengine, lakini baadaye ndo akarudi na track hizi ambazo tukaanza kuziona mnamo mwaka 2019 20, ambapo zikaanza kufanya vizuri na mpaka leo jamaa amekuwa ni namba moja kutoka Afrika kwa ujumla. Umeona bwana eh? So H Baba amedai kwamba BURNABOY ni mshikaji wake.
Namjua hajatoboa.
Yaani tokea hajatoboa yeye alikuwa anafahamiana naye. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza H Baba.
Ndio maana
Na H Baba akaamua kufunguka sasa kuhusiana na sababu ya ugomvi wa DULLY SYKES na Harmonize. Of course kuna ugomvi kati ya DULLY SYKES na Harmonize, hicho ni kitu ambacho kinaeleweka tu, na wadau wengi sana ambao wanafuatilia game ya muziki wa Bongo Flava kwa karibu watakuwa wanafahamu kwamba ni kwa muda kidogo tumemwona Dully na Harmonize hawana maelewano mazuri, hususan DULLY SYKES mpaka kuna kipindi alienda kumshtaki Harmonize kwamba ametumia mashairi ya muziki wake, kitu ambacho kilimfanya Harmonize alalamike sana kwamba Dully wameshafanya vitu vingi, washatoa ngoma nyingi, na hizo ngoma zote alikuwa anazigharamia kama kaka yake, alikuwa mpaka anamtumia hela ya mafuta aende location wakashuti video. Imekuwaje Dully anakuja kumshtaki Harmonize kwa sababu tu ya mistari michache ambayo ameitumia katika nyimbo zake hivi karibuni? Umeona bwana. Kwa hiyo michongo iliyopo inasemekana kwamba kuna siri nzito nyuma ya pazia ambayo imefanya Harmonize na DULLY SYKES wasiwe na maelewano mazuri, na H Baba ndo akasema kwamba yeye anaijua na akasema kwamba anaitoboa sasa, anaisema.
Unaojua? Hatujui. Ai, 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 ai. Ngoja sasa nikwambie. Mimi si msema kweli. Issue ni kwamba
So H Baba bwana anadai kwamba yeye ndo ana mafaili yote kuhusiana na sababu ambazo zimefanya DULLY SYKES na Harmonize wagombane, kwa sababu awali tunajua kabisa kwamba hawa walikuwa ni marafiki, ni mtu na kaka yake, walikuwa wanapendana sana hawa jamaa, na wamesha katika wasanii hawa ambao wanafanya vizuri sasa hivi ambao wameshafanya kazi nyingi sana na DULLY SYKES ni Harmonize.
BURNABOY alituma biti tatu. Anataka kumshirikisha DULLY SYKES. Yaani Goma BURNABOY anataka kutoa BURNABOY featuring DULLY SYKES. Zikatumwa biti tatu. Biti tatu zikatumwa kwa nani? Kwa mdogo wangu. Mdogo wangu alipopokea zile biti, badala ampe Dully, akaimba yeye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza H Baba. Anadai kwamba BURNABOY alituma beat tatu na alikuwa anataka kufanya kazi pia na DULLY SYKES. Sasa kitu ambacho alichokinotice ni kwamba Harmonize bwana, zile nyimbo zote tatu ameimba yeye. So hilo ndo sababu au hiyo ndo sababu ambayo imemfanya Harmonize na DULLY SYKES wakagombana. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Hebu weka maoni yako hapo chini, tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.